Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna mtoto mkutano kwa zote matukio ya mitandao ya kijamii. E bwana, timu Kajala, timu Paula wamejitokeza hapa kwa mwanadada Mange Kimambi wakimwambia kwamba Mange Kimambi bana, hata kama ungekuwa ni wewe, hata kama ungekuwa ni wewe basi usingekubali kabisa hata siku moja, usingekubali hata siku na moja kuona mwanamke mfano wanasema kwamba mamake na ABYCHAMI ndo alisababisha yote hayo. Aliweza kuwatukana akawaita ni takataka. Kwa hiyo hawawezi kuona mkwe wake anafanya kazi na binti ambaye mamake mzazi aliweza kuita ni takataka, mara akamuita Paula ni mdangaji, ni kamalaya. Kwa hiyo wanasema kwamba Mange Kimambi, hata kama ungekuwa ni wewe usingekubali. Kajala yuko sahihi kabisa. Sometimes kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo inabidi ujisimamie wewe kama wewe. Kwa hiyo Paula pia ameshatengeneza chuki na ABYCHAMI, alishakuwa walikuwa ni marafiki. Anaamua kutengeneza chuki kwa sababu anaona kabisa hana msaada wowote, hata kama akiendelea kung'ang'ania kuwa naye, akisema kwamba aendelee kuwa naye, mwisho wa siku mamake mzazi na ABYCHAMI ataendelea kuwaona ni kama vile watu ambao hawana maana. So kila mmoja play part yake na wala sio wakati wa kuanza kulalamika kwa nini amefanya hivi, kwa nini amefanya kile, inakuwa sio shikaji. Unajua zile. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Mange Kimambi, Kajala na Paula wapo sahihi kabisa kulingana na kitu ambacho mamake na ABYCHAMI alikifanya kwenda kwa Paula pamoja na Kajala Masanja, akiwaita ni watu wa ovyo, ni takataka. Kwa hiyo tunaomba, wanasema kwamba tunaomba Mange Kimambi tusamee kabisa. Sisi tupo kwenye haki ya kumtetea mwanadada Paula na Kajala. Wasema ABYCHAMI kaponzwa na mdomo wa mamake. Yaani mamake ndo kasababisha yote hayo. Yaani kifupi ni kwamba asingekuwa ni mamake, nadhani kila kitu kingekuwa ni sawa. Nachojua mimi Ali wetu hausiki na wao wenyewe na upuzi wao. Kwa hiyo sisi hayatuhusu, na atakayetaka kunywa sumu na anywe tu. Mapenzi ni kazi, mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Usikute angetoa nyimbo na ABYCHAMI ndio ingekuwa ni pambe sana kama alivyotoa ile ya mwanzo. Wasema sasa Kajala, huo ni uchawi kwa mtoto mdogo hivi. Mzee mzima hata haya hauoni. ABYCHAMI usijali mami, hayo makurumbembe ya mjini yasikuumize, umewazidi mbali sana. Paula ni mpumbavu asiyekuwa na akili. Wasema kwamba that's not fair. Kajala na mtoto wako acheni ufala kwenye ulaji wa wenzenu, na huyo Marioo wenu acheni ufala. Kama kilichomponza ABYCHAMI ni mamake mzazi. Mama Abi ndio atajua maana ya takataka vizuri, maana alimuona Kajala pamoja na Paula ni takataka. Sasa na wao pia wameamua kulipiza makusudi kale kabisa na atajuta. Nadhani usitegemee tena ngoma ya Marioo na Konde Boy au Marioo na Rayvanny. Wanasema kwamba Marioo mwaka mmoja baadaye kama utabaki na Paula utakaribiwa mpaka kwa watu ambao ukifanya nao kazi utafika mbali. Tulimshauri lakini kuwa aangalie mwenzie Konde Boy kaanza upya tena kuwarudisha mashabiki. Sisi yetu macho, tukiendelea tutaambiwa tunaingilia ya watu wanapendana, tutaambiwa sisi ni wambea, hatutaki maendeleo ya watu. Wacha tuone wapi itaishia. Adui wa mwanamke siku zote ni mwanamke mwenzake. Wasema kele ya Marioo inaanza kuingiliwa. Anyway, afadhali Kiba hahusiki kwa hili swala. Yaani Marioo asipoangalia mapenzi yatampoteza kwenye mziki wake. Hivi anachanganya kazi na mapenzi, alafu ubaya penzi lenyewe linaendeshwa na bi mkubwa. Atakaa na akili zake za kijinga wala hatotoboa. Wasema samahani sana ndugu zangu ambao mna comment sana kwenye hii page ya Mange Kimambi. Hivi mnaonaje hili wazo la kwamba dada Mange aanzishe utaratibu wa kuwa group la WhatsApp, alafu admin ni dada Mange na mimi, alafu huko kwenye group dada Mange atakuwa anaposti majina ya videos za wale wanaochafua hali ya hewa. Kisha sisi tutampa majibu pale pale kwamba kweli hali ya hewa imebadilika. Kisha yeye ndo jamani. Wasema oya nyie hiyo familia sikizia tu kwa Marioo na Konde Boy. Nikishajua se. Mbona kulia hadi kwiku jamani, ila dada Mange wasa kwamba nimeipenda walivyomtoa mama yake, si amesema kibikila. Sasa huku kwenye mziki anatafuta akitongozwa aonekane Paula ndio kasababisha, sio bora mwacheni tu.
Aliye mpaka afe kabisa. Wasema du, watu wa hivi Mungu huwapa pigo, hawatakuja kusahau maisha yao yote. Yaani ipo siku malipo ni hapa hapa Instagram, na Mungu wa siku hizi achelewe kujibu, inauma kweli kweli. Wasema huyo mama anaonekana tu ana roho mbaya. Wasema usipojichunga utapotea. Unaendeshwa kazi yako na hizo mtu mbili. Subiri anguko lako, mijitu mingine nuksi. Hebu fuatilia tracks walizozipita wenzako, tupo hapa. Unaharibu future yako kwa kuban bridges. Watu wazima hatuko nje ya box, tunaona vilivyo ndani ya box. One day tutakwambia we told you. Hapo mwezi mmoja nyuma kulikuwa na vita ya maneno Mama Abi versus Kajala. Kama mnakumbuka, mpaka ABbyChams akasema mwanae ni bikira amwache kabisa, hii imeenda. That's why na wao pia wameamua kulipiza kisasi, tena kisasi cha damu. Hawataki shobo na mkwe wake. Wasema sasa mngevujisha na hiyo original version mafans tupate raha zote. Tena mimi ningekuwa huyo Chams juu Chams ningefanya juu chini kuvujisha hiyo ngoma. Huyo mama na mwanaye wameweza kutoa mimba zisizo na idadi, sembuse kumtoa mtu kwenye reli. Ni kawaida yao tu, tushawazoea. Acha wamtese mtoto wa watu maskini, lakini ukweli utabaki pale pale. Mambo yatapendeza tu one day. Wamwache tu maskini wa Mungu, mtoto wa watu. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Zina maoni gani? Uweke mtoka hapo chini nao kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe button kama kengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Endelea kuenjoy na kupata update zote ambazo sisi kila wakati tunahakikisha haupitwi na chochote, wewe mwanafamilia wa 2gether Online. Tukutane baadaye endapo ja akibless kwa info za kutosha zaidi. Chao.